Mimi nanyolewa nywele na kinyozi mmoja tu ambaye anaishi Kenya na kasafiri kaenda Marekani, United States, na kaniomba likizo ya miezi miwili, na mimi nikasema kwa sababu mimi ni kijana ambaye sijali kuhusiana na nywele zinavyoonekana au chochote, kwa sababu cha msingi tu ninakuwa nina hela. Cha msingi nina hela. Umeziona nywele? Sijanyoa sasa hivi mwezi unaenda wa pili toka kinyozi wangu aondoke, na kinyozi wangu anarudi mwezi wa tatu. Kwa hiyo utaendelea kuniona hivi hivi na manywele bila kunyoa, bila kufanyaje. Nataka nione naonekanaje. Cha msingi tu nina hela. Wewe umenyoa, umepiga zako mblaki. Wanasema nini? Wanasema nini? Watoto mjini. Umepiga kokoto alafu una hela. Alafu kuna mimi sasa. Hizi ni gold, hizi pure gold. Sio mafua mbaya. Hizi ni pure gold hizi. Unaona? Sio mafua mbaya. Mwaka wa 4 ziko shingoni na hazipauki. Lakini nywele sijachana wala sijanyoa. Huku mbele walikuwa wanani, unaona? Miezi mitatu nakaa na nywele alafu siwazi. Ukiniona sijui oh chifu hajachana nywele utajua wewe mimi sina hela. Cha msingi nina hela. Kwanza ngoja nikuonyeshe hela. Njoo kwanza. Ngoja nionyeshe hela watoto wadogo hao. Uzose wole wole ndalama hapo. Ah, select. Kwa gai aikutuma bandu bisi bege. Kumwamini huyo. Chana nazo, cha msingi tu mnajua hela ipo. Miezi mitatu bila nywele. Kinyozi wangu anatokea Marekani. Kwa hiyo siwezi kunyoa na vinyozi hawa wa mtaani. Kinyozi wangu mpaka atoke United States of America ndo ninyoe. Sasa hivi nitapiga kofia kwa sababu niko shambani. Sasa shambani huku hamna wanawake, hamna chochote, nanyoa ili waje.